Wewe hatari. Yaani kama wanawake tunahamu sana utusaidie.
Aha. Sawa sawa.
Kwamba ndoa inasaidia kwa kiasi gani mwanaume akioa kupunguza michepuko, hasa ninyi watu maarufu, celebrities.
Mm. Eh.
Maarufu afu bado kijana.
Mm.
Akiingia sehemu tu unajua the guy is single, kumbe he's taken.
Oh yeah.
Jamani.
Mbona umevaa? Hebu nione pete ya ndoa. Picha
It's
Pete hii hapa.
linaanza.
here, ipo.
Ah, nilijua hujavaa. Yaani ningeanza kucharukia hapa hapa.
Ah. Umeona? Kwa hiyo ukajua Rita, ukajua nimemwona Asha hapa pete nikaificha kwenye mfuko.
Ndio, umeivua.
Eh.
I say you're such a gentleman. Thank you for coming.
So definitely thank you very much.
Tumefurahi kukuona.
Nafurahi pia kuwaona.
Ulioa mwaka gani, Senator?
Mimi nilioa 2017.
2017, kwa unaingia mwaka wa 6 wa ndoa.
Yes. Yes, kabisa.
Experience kidogo unayo.
Ya kutosha.
Experience nayo kubwa tu.
Yes, 6 years, sio mchezo.
Miaka 6 sio mingi kihivyo, utakuonyesha miaka 3.
We kwenye ndoa watu wanaoana wanachana miezi 6.
Wiki 2.
Yeah, but it's true.
Rita, you're joking. 6 years and he's young.
Yes, you are, yeah.
The guy is young. So unamuona?
Yeah, ni kijana. Hivi ulikuwa na miaka mingapi?
Hey.
Miaka. Nilikuwa na, was it 30? Kitu kama 32.
30 something.
I was 32.
32. Mbona uliwa kidogo mdogo hivyo na uliwahi nini?
Sasa niliwahi kwa nini?
Alimuona the right woman in front of her.
Maisha ya ubacha ya chips yai magumu yale. Unaamka mwenyewe mara utandike kitanda mwenyewe, uchelewe kazini.
Kwa hiyo
Alikuwa anatafuta maid, alikuwa anatafuta mtu.
kama mtu akukupikia ndio maana ulioa.
Kuna tofauti kati ya kutafuta mtu wa kukupikia na mtu wa kupenda kusaidiana naye maisha. Sasa hivyo yani, kwa mimi nilikuwa natafuta mtu ambaye naendana naye mawazo, mtu ambaye hivyo. Afu zuri mtu nilimuoa mimi, yani wala kunitia pressure kihivyo, kwa sababu ni mtu ambaye nimejua naye muda mrefu. Tulishawahi kuachana tukarudiana, tukaachana tukarudiana.
Oh.
Mwisho tukarudiana mazima.
Ndio ukaamua na kufunga na ndoa.
Kabisa.
Kwako ndoa ni nini?
Kwangu ndoa ni upendo, ni mshikamano, ushirikiano. Kwangu mimi ndoa ni kitu ambacho inabidi wote ni give and take. Yani inabidi wote mchangie. Haiwezekani wewe ndo unafanya kila kitu alafu mwingine amekaa kama goalkeeper tu.
Mke wako amerelax tu.
Kwa hivyo watu wengi nadhani wanapofikiria ndoa au wanapoona maisha ya nje hivi na ile image wao wanaanza, unajua kuna tofauti kati ya ndoa na harusi. Kuna harusi, hata sisi tulifanya harusi. Harusi mna shangwe nini, Rita nini, mazawadi nini hivyo. Ikishaisha ile taa zinapozimwa pale mnapoingia ndani ndo
Shughuli.
Ndoa sasa inaanza.
yani kama umezabwa kibao sasa unaanza kuwaza, aya, hivi tunafanyaje sasa, huku tunadaiwa kodi, huku tuna nini? Hapo ndo challenges zinapoanza kuingia.
Ndio.
Kwa hiyo muhimu ni hicho tu, yani kuweka mindset nzuri ni jambo zuri. Hamna jambo zuri linalokuja bila changamoto.
Kwa kweli.
Wow, ulioa ukiwa senator tayari?
Of course nilikuwa nikiwa senator, ila sio senator huyu wa sasa hivi hapa. Ila nilikuwa senator tayari.
Kwamba tayari kwenye
Nilikuwa tayari kwenye Bongo Flava.
Bongo Flava industry ulikuwepo tayari.
Nilikuwepo tayari.
Okay.
Yes, yes.
Yeah, lakini umesema sio senator huyu wa sasa.
Si mambo yameongezeka.
Kama tuambie.
Mambo yameongezeka, yani kusumbuliwa sana ma DM huko.
Oh.
Hivyo yani.
Michepuko.
So necessarily michepuko. Unajua kwa mtu mwingine anaweza akawa anaona yani kama anakutest hivi, hebu tumuone huyu senator ni mtu wa namna gani. Umeona eh? Kwa hiyo sio kila mtu anakutakia mambo mema kwenye ndoa yako.
Ni kweli.
Ndio.
Na mwingine basi tu anafurahi tu, anataka tu kumchokoza senator, anaona ata react vipi. Hivyo si mwanaume, ngoja nimchokoze.
Ndio.
Hivyo yes.
Kwa hiyo unataka kutuambia wewe huna mchepuko?
Mimi sina hisia.
Ah, senator.
Kabisa.
Oh, muongo.
Uongo wapi?
Muongo.
Leta lie detector hapa.
Kuna leta detector.
Unashangaa unaondoka, jamani naombeni kikombe cha kahawa.
Ndio.
Majasho mengi.
Umemudu vipi sasa? Umemudu vipi?
Kutulia kwenye ndoa bila kuwa na mchepuko.
Kikubwa
Miaka 6 unajua mshazoeana vya kutosha unajua. Na nafikiri moja ya changamoto inayotokea kwenye ndoa, sababu ukiuliza inaweza kawa swala la kuzoeana.
shazoeana sana. Ni kweli.
Sasa wewe umemudu vipi wakati mshazoeana na baby? Kwanza anaitwa nani hivi?
Anaitwa Shirley.
Oh, Sherry.
Shirley, yeah.
Good. Oh. Hatari.
Hatari kabisa.
Ehe.
Kwa hiyo mimi nimezoeana naye. Na kwanza nampenda, naye ananipenda, ananielewa sana. Umeona eh?
Nice.
Alafu kikubwa ameweka uaminifu mkubwa sana kwangu mimi. Kwa hiyo mimi ni mwanaume, of course napataga vishawishi vingi tu, wala sikufichi.
Ndio.
Lakini the minute ninapomfikiria mke wangu na jinsi pia alivyonipigania mimi na mimi ninapompigania yeye, naona ya nini. Umeelewa? Ndio kama kuna ule msemo wa nini, kwa nini uachane, unaachana na nini, na karanga kwa utamu wa Big G ambao unaisha saizi tu hapa, umeona?
Ndio.
Alafu hamna jipya bana, kama ni kuruka tumeruka sana tu. Kwa kweli hamna jipya yani. Yaani kwa yule ambaye ananisikiliza saizi, whether mkubwa au mdogo na anatamani kuingia kwenye ndoa, asiogope.
Aingie tu.
Lakini kikubwa umtangulize Mungu, sababu kwenye ndoa napo kuna mengi sana.
Mungu.
Sababu hiyo ni institution ambayo Mungu aliiweka na Nadhani kwa dini yote ambayo inasikiliza Mungu aliweka, kwa hiyo na shetani naye anapitia hapo hapo, anaona sawa, kama umetangaza vita.
We.
Yes.
Umesema kuna mengi sana.
Yeah.
Hebu tuchimbulie baba, through experience I think eh.
Through experience.
Mengi hayo yapi?
Mengi hayo. Inategemea unataka kujua yapi, labda kwa mfano.
Yote.
Yote.
Dadako mimi bado hapa sijaolewa unajua.
Sasa miaka 6 utaimaliza ndani ya robo saa.
Hapana, unadadavua vile
Kisha.
We bado.
ambavyo
Kisha mimi bado asha bado.
Watamani.
unadadavua vile ambavyo vya msingi. Yeah, vya msingi.
Tupe vya msingi kama mwongozo hivi.
Kama mwongozo. Mimi nadhani kikubwa ni uaminifu, lakini pia usikurupuke, tuangalie na mtu unaingia naye. Unajua kuna wengine anaingia kwenye ndoa kama fashion eh? Kwamba na mimi nionekane nimeoa au nimeolewa, au mwingine anaona aibu. Unaweza ukashangaa wewe mpenzi wako au penda roho yuko huko zake Tandahimba huko anauza mitumba. Huyo ndo mtu wako, wewe ndo mtu mnaelewana sana. Lakini kwa vile jamii au familia ina expect kwamba labda utoke na mtu wa namna fulani. Unajua kila mtu amekaa kimaslahi eh? Kwamba familia fulani imeoa kwenye familia fulani.
Ndio.
Unafahamu wale wanasali sehemu fulani, wao wanaswali huku, baba yake shehe si hizo. Umeona, watu waondokane na hiyo kasumba. Kama umempenda mtu, muoe. Kama kweli unaona kabisa kuna future hapa, huyu atanielea watoto wangu vizuri, lazima uangalie na watoto pia wasije wakasafa.
Ndio.
Umeona eh? Alafu lazima kucommunicate, sio unaingia kwenye ndoa umekuwa bubu. Kwa sababu unaweza kukutana yani tuseme mtu anapitia mambo mengi huko kazini, anataka mtu akuongea naye. Akija huko labda mume au mke naye yuko busy au yuko busy na marafiki zake. Umeona eh? Yuko zake anaruka debe huko, kwa hiyo ajiingia kwenye ndoa kufanya hayo.
Kwa hiyo ina maana
Unaona?
Ndio.
familia kama baba, mama, ndugu zetu wawe pia supportive.
Yes. Wawe supportive of course.
Akileta mtu mbaka design gani, mwacheni amemchagua yeye mwenyewe, mwacheni akayaone, atajifunzia huko.
Of course kwa hali ya kibinadamu kila mtu anampenda mtoto wake, ninavyoamini mimi.
Yes, anamtakia
Kwa
Ndio, ndio.
mema pia.
anamtakia mema, kwa anaogopa, yeye ndo anamjua anavyohisi, anamjua kwamba kama mzazi mimi namjua mtoto wangu vizuri kuliko huyo anavyomjua huyu, au kuliko senator anamjua mtoto wangu mimi. Kwa lazima a take care, lazima awe na hofu kidogo. Lakini mimi nakushauri ni kitu kizuri tukifikiria positively. Ni kizuri sana. Na sisi ni binadamu, lazima utakosea, tutateleza, omba samahani.
Na
Unajua?
Hivi unaombaga kabisa samani kwa mkeo?
umaanishe, yeah.
Unaomba sana, unapiga magoti.
Ah, wewe unasema tu hapa mbele ya mic.
Mimi sikufichi, nakwambia, nakwambia. Oya,
Anajua umuhimu
Senator.
mimi kuna
wake ndio maana anaomba msamaha.
Ngoja kwanza aseme.
nakwambia kweli, mimi kuna siku nimetoka zangu huko bwana. Nimeenda zangu nimeruka, nimeenda zangu Tabata huko. Nilikuwa nimealikwa show. So ile show, I say, unajua nimeruka kweli. Sijui kama vitu vingine naruhusiwa kusema kwenye radio, lakini long story short, nimerudi saa ngapi? Asubuhi saa 11.
Ehe.
Saa 11 kama kuelekea saa 12 hivi.
Aha.
Yaani nashangaa jua hili hapa. Tena nimefika. Yaani natetemeka, utafikiri nimechelewa kwenye chumba cha mtihani.
Mimi sitaki.
Sasa hapa jamani nasema nini au nafanya nini? Yaani kitu cha kwanza tu. Yaani sio usitake mambo mengi, mambo mengi. Nimetembea na magoti. Nimeshatembea na magoti mpaka chumbani.
Haiwezekani.
Hey. Unajua?
Kutokea wapi getini?
Sio kutokea getini, kutokea kwenye mlango wa mbele ule mpaka chumbani. Chi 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 magoti yani.
Ehe.
Hivyo. Na kweli bwana, unajua samahani ni neno zito sana.
Na ukimaanisha kwa kweli ya.
Kwa ukimaanisha wengi sijui kwa nini tunaona kama vile labda sijui najishusha, labda sijui mtanichukuliaje.
Wanaume, lakini wanaume wengi, wewe hongera kwa kuwa una realize kosa lako unaomba msamaha. Lakini kuna mwanaume mwingine anasema mimi niombe msamaha?
Yes.
Mimi si ndo mwanaume, kichwa cha familia.
Ndio hivyo.
Hapana, ukikosa jishushe.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo ukapiga magoti mpaka karibu na mlango.
Lakini karibu na mlango.
Ehe.
Mengine yani majali yakaendelea vizuri tu.
Ah, ngoja kwanza uligonga hodi.
Tunacheka.
Kwa hiyo watu wanafungua hivi.
Goga hodi. Sasa nafikiri utagonga hodi utafungulia wewe. Wewe fungua tu.
Eh.
Atakulokia. Hivyo yani mambo yako hivyo. Akachukua mtoto akaondoka naye nini.
Eh, bwana.
Ili nikae nijifikirie kwanza. Hivyo lakini ni hivyo tu. Yani kikubwa mimi mwenyewe nilikuwa na shock kwamba imekuwaje kwaje imefika mpaka muda huu sijazoea.
Ndio.
Unaona eh? Kikubwa hicho.
Eh, bwana, jamani, Senator ni msanii wa muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania.
Yeah. Yeah.
Hatujaja bado kwenye swali letu la msingi kwamba ndoa sasa kwa wasanii watu mashuhuri kwa kiasi gani inasaidia kupunguza michepuko. Alikuwa anajenga msingi. Mimi sikujua kama ni miaka 6 ya ndoa isee, umeupiga mwingi sana.
Sana.
Umeona?
Piga. Afu nasikia leo birthday yako, is it true?
Hongera.
Birthday yangu kabisa.
Oh, jamani, inabidi
Oyo, we can sing.
Yes.
tukuimbie
Yes.
Na sauti zenyewe zimekuwa nzuri.
baadaye.
Yes.
Itabidi baadaye tumuimbie. Kuna huu wimbo unaitwa Bata.
Yes, ndio nifanya.
Ngoja tuange kidogo, watu wapate na burudani.
Kabisa kabisa. Sio mchezo.
Akaangalia hivi, jua hilo.
Jua hiyo hapo.
Imekuwaje kumbe uko unakula bata hapo.
Yani nyumbani pale lakini unaona kama unaingia ubalozini, unaona sijui kuna askari pale.
Unaenda kuomba visa ya Marekani.
Sijui nitapata hiyo visa.
Nitapata. Mtihani,
Kitu gani kilikuvuta zaidi kwa mpenzi wako ambaye ni mke wako sasa hivi?
Kilichonivuta
Kwake.
Mpaka akapata bahati hiyo ya kuwa na handsome kama wewe.
Yani
Unajua nikikusifia hivyo watu wasinukuu vibaya, wewe mdogo wangu. Anasema
Mwisho wa siku wifi atabaki kuwa wifi.
yeah, ni mdogo wangu, mimi senator ni mdogo wangu.
Kabisa.
You see?
Alafu kumsifia mdogo wake, dada kumsifia mdogo kuna ubaya gani?
Hakuna.
Ya kwamba he's handsome, ana muonekano mzuri na nini?
Yaani umesikia Rita na Asha.
Yeah.
Naam.
Mke wangu kilichonivutia kwake ni mtu mmoja ni mpole, yani ni mtu anayejua kujishusha. Kwanza ana ubishi wake kwenye vitu vingine, yani ana ubishi kweli.
Kama kwenye nini?
Venye point labda.
Kwenye maendeleo
Of course alikuwa anakuja huko kwenye mambo ya maendeleo hivi, anakuwa yani ana ubishi fulani.
Sasa wewe ndo mzuri.
Unaona eh? Wewe labda unakuwa una idea fulani labda unataka kufanya, whether ni biashara au ni muziki, lakini yeye idea yake pia iko sehemu nyingine, basi utakuta wote yani hapo mpaka nafika mwafaka, inabidi mkubaliane kutokukubaliana. Ndio imeisha, yani yeye inaenda tu sawa, mimi nitakusupport, lakini sio kwamba yani sio upenda kutoka moyoni, lakini kwa vile wewe unakipenda mimi nitakusupport.
Kapenda kutoka moyoni.
Na mimi hivyo hivyo kwamba bana wewe kwa vile unakipenda hiki kitu na mimi nitafanya hivyo hivyo.
Anakusupport. Wow. Wow. Naiona miaka 50 hiyo Jubilee.
Amen. Anniversary, eh?
Miaka 50 hiyo tuwaombea
Amen.
Tuombe Mungu.
uhai. Ehe.
Lakini kikubwa ni mtu ambaye anajishusha sana, ni mtu msikilizaji kuliko mwongeaji. Unajua kitu kingi ambacho kinatufanya sisi wanaume sasa tunachelewa kurudi majumbani au nini, utakuta mwanamke anaongea.
Hivyo eh.
Kelele panganga.
Unajua sisi ni kama watoto, wanaume ni watoto yani hivyo.
First born wake wa Sherry.
Hamna lolote la ajabu. Wanaume wote yani akishashika sikio pale anatulia. Awe kiongozi gani mkubwa huko yoyote yule. Jamani mnanisikia uongo?
Tunakusikia.
Hivyo yani akienda ofisini huko anawakimbiza watu, anaogopa kweli bosi huyo hapa, bosi kafika.
Waziri huyo hapo.
Lakini akifika home kwa mke wake
Watu wanatoka. Analainika, hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Kwa hiyo hampendagi kelele na ndicho kinachokuvutia zaidi kwa mke wako.
Ndo kinachonivutia, yani for no reason. Kuna kelele nzuri. Kelele kwamba kweli bwana hapo unajua inazingua, lakini kuna kelele from nowhere, kelele tu. Unaona Kwa hiyo mimi basic nataka tu kwamba ni play my part. Alafu kumbuka kuna watoto wananiangalia.
Mna watoto wangapi?
Na watoto wawili sisi.
Wow.
Tulibahatika kupata watoto wawili, mkubwa anaitwa Kaden, wa kiume mdogo, wa kike anaitwa Athena.
Tina.
Wow.
Anakodoa macho huyo.
Kashangazi yake hapo. Shangazi yake Rita Chuvalo.
Ndo hivyo, ndo hivyo.
Ehe.
Yeah, kwa kikubwa ndo hicho.
Miaka 6 umepunguza michepuko mingapi?
Michepuko mingapi? Au nimepunguza watu wangapi kabla ya ndoa?
Kwa wewe hapo binafsi. Kabla ya ndoa ilikuwa wangapi?
Ilikuwa kama wawili hivi.
Cheki ulivyojipunguzia idadi.
Sasa je, wataka niseme wangapi? Wataka niseme ngapi?
10.
Si kweli, si kweli.
Okay.
Hiyo hiyo.
Sawa. Ndoa sasa kwa kiasi gani inasaidia kwa watu mashuhuri, majina, kupunguza, sio kumaliza.
Majina inasaidia kwa sababu
Kwani kuna uwezekano mkamaliza kabisa usiwe na mchepuko?
inawezekana kabisa.
Kweli eh?
Lakini nikakwambia ndo maana kitu cha kwanza kabisa, jambo la kwanza mshirikishe Mungu.
Kwa
Okay.
Sababu ile ni vita.
kweli.
Yeye sio akili yako ujue, unapambana na vitu vingi.
Ndio.
Unaweza kuona mwamba lakini kuna vitu vingi sana. Umeona?
Ndio, na ndoa ni ibada unajua eh?
Ndoa ni ibada. Umeona? Ila sasa kuepuka msongo wa mawazo, kuepuka nini? Inabidi chochote unachokifanya kama ni kitu especially kitu cha maendeleo, umshirikishe mpenzi wako au mke wako.
Ndio.
Alafu kikubwa pia kwa wasanii, naongelea kwa wasanii kiujumla, sio mimi tu, kusema na hiyo habari ya michepuko inasaidia kwa sababu kama ukweli ni mtu ambaye unapenda kwenda mbele au maendeleo, hata ule uchumi wako wewe hapo ukitaka usishuke, wewe stick kwenye ndoa yako.
Ndio. Kweli.
Ndio maana yake ukitaka ushuke, unajua kwa sababu haiwezekani hapo hapo unafanya ndoa, hapo hapo sijui unataka kufanya biashara, hapo hapo tena kuna hela sijui inabidi umlipie kodi sijui mchepuko, hapo hapo mlipie kodi mchepuko wa pili, hapo hapo
Umeona eh?
Ndio.
mlipie kodi mchepuko wa tatu, hapo hapo mnunulie simu
Nyie?
Hautatoboa.
mchepuko wa nne, hapo hapo come on. Hapo haendi hivyo.
Okay, sawa. Hao ni kwa wewe ambao unaweza ukaprovide. Kwa wale ambao yeye analelewa sasa. Wewe ni mume wa mtu una michepuko lakini inakulea. Hapo vipi?
Hiyo mpya nimesikia. Yaani wewe ni mume wa mtu alafu una michepuko.
Una michepuko lakini yenyewe ndio inakupa wewe. Wewe hutoi pesa.
Sasa hao si ndio nani vingasti?
Ndio.
Bwana, sasa huyo ni mwanaume au dume suruali? Sasa huyo
Ninachokiona mdogo wangu wewe ni bahili huyu.
mimi hili bwana.
Kaili huyu hapa.
Mimi hili I say, tumestruggle sana. Sasa hutaki kuchezea nafasi. Umeelewa? Lakini kikubwa mimi naona ndo hicho.
Yeah.
Kumshirikisha, kuweka Mungu mbele. Unaona hivyo yani.
Sasa kwa nini wengine kama wanaongelea ndoa vizuri hivi? Jamani tulikuwa tuna Dully Sykes siku moja hapa.
Hataki hata kusikia.
Sasa kakaangu ule kakaangu mzalama ule shida. Wewe mtu ushasema Dully Sykes.
Ndio, yaani hataki hata kusikia ndoa.
Jina kubwa. Jina kubwa. Unaona eh?
Sasa kwa nini kwa wengine inakuwa ngumu kama hao kina Dully Sykes?
Wewe inakuwa kweli wao wanakuwa mawapi?
Inategemea pia, labda ni unajua huwezi kumbadilisha mtu. You can't teach an old dog new tricks. Ni yeye mwenyewe paka aamue yeye.
Yeah.
Umeona eh? Sasa unaona unajaribu kumwombea mtu lakini asipotaka yeye mwenyewe kubadilika au yeye mwenyewe akapiga magoti kuomba, ni ngumu kubadilika.
Kazi itakuwa ngumu sana.
Ndio.
Kusema kuhusu kuswala kumwongelea mwingine kama anakwamia wapi kidogo.
Yaani tu kwa experience, sio Dully Sykes kama Dully Sykes, lakini kwa wale ambao ni wasanii mashuhuri na nini alafu hawaoi na hawataki hata kusikia.
Yes. Aha. Mmoja anaogopa labda akioa, labda tayari amepambana, amefika sehemu fulani, anaona akioa inampunguzia, labda inampunguzia, inaweza ikampunguzia ustaa ule ubize, unaona eh? Sitaki kutaja majina, lakini kwanza kwa msanii fulani tu hapa juzi kafanya engagement tayari ishakuwa watu wanachukulia kama vile bwana mziki wako vipi ni nini, anapambana lakini anaonekana kama vile apambanii mziki wake kwa sababu yuko busy na mapenzi zaidi.
Yuko kwenye mapenzi zaidi.
Kwa wengi wanaogopa hivyo, wanahisi kwamba labda nita drop. Lakini pia lakini wapo wasanii waliooa wako tu kimya na wanafanya vizuri.
Na pia wanafanya vizuri bado.
Kwa hiyo mimi naona ni kasumba, afu mwingine ujana hataki kuuacha.
Hilo nalo neno, hilo nalo neno.
Yani anafurahia ile hali kutafuta labda na wanawake, labda kulipiwa hiki slope bwana, amepelekwa huku saluni, mara katumiwa vocha, mara katumiwa umeme.
Ndio.
Atarudi muda wote anaotaka nyumbani au asirudi kabisa hivyo.
Umeona kwa vile ni mwanaume anaona yes, mimi ndo mwamba mwenyewe.
Bwana.
Kumbe unajua wanawake pia wanaweza wakafanya hivyo hivyo.
Ndio.
Uelewa eh? Ni kwamba tu mmeamua. Wewe Rita au nani hapa au Asha ukiamua, unaweza ukafanya,
Asha.
Kwa kweli.
lakini hutaki kwa sababu you know where you came from na unajua unataka kwenda wapi.
Na ndio maana kuna watu wengine wanapotezaga watu sahihi. Unaweza ukapata mtu sahihi ukamfanyia vituko vibweka ukajiona bado kijana. Kumbe wewe alikuwa mkeo au alikuwa mumeo.
Watu wana tabia ya kutesti.
Hapo chacha.
Sasa mpaka anapokuona pale huko na bebe mpya ndo anabaki aya, ndo anakuja kwa force hivyo yani.
Umeona eh?
Kwa hiyo kwako wewe ndoa tamu sio bia.
Ndoa tamu bwana. Ndoa tamu.
Ndoa na bia.
Ndoa. Wewe Rita, ungeniona eti yaani mimi ungeniona kabla mimi.
Rita, Rita.
Wewe mimi kwa mwembamba yaani nikiangalia picha zangu mwenyewe naangalia naona msee.
Ulikuwaje?
Mbona ilikuwa hivi?
Ilikuwa na kifua kikuu au nini?
Yani mwenyewe kwa busy mwenyewe naenda. Mwenyewe najaribu kwenda gym nini yani hivyo yani.
Lakini wapi?
Lakini stress nyingi sasa unashangaa yani hata suruali yenyewe inapwaya hivyo. Lakini kuingia kwenye ndoa tu, ananyosha mguu kwenye sofa.
Ndio.
Jamani baba mwenye nyumba amekuja. Watu wanakimbia kimbia.
Oyo.
Unaona eh? Wanagombezana vipi wewe umekopa ufua hiki hivi na hivi na hivi. Yani hivyo yani. Unaona?
Una enjoy.
Kila siku vyakula hivyo hivyo tu.
Raha sana.
Ah bwana, hiki hapa chakula hiki nimekigogo, hebu angalia. Kama safi sana. Hayo ndo mambo.
Oh, nyie hatari.
Big up to Wifi.
Kwa kweli anafanya kazi
Kwa
Yeah.
nzuri.
kweli.
Yeah.
Anafanya kazi nzuri. Alizaje, unawaambiaje hasa wasanii wenzako ambao kwa kweli kuoa imekuwa ni kizungumkuti au hamna wanawake wa kuoa?
Wewe ushauri kwa kweli.
Wapo labda wapo kiukweli.
Unasema kweli?
Unajua wanawake wengi inawezekana pia wanajificha nyuma ya kivuli cha kujifanya wamedata nini, upo tattoo nini nini, kwa sababu anajua akimuonyesha moyo wake mtu ataumizwa.
Hawajapata ataumizwa.
Kwa sababu huwezi kujua unaonyesha moyo wako mtu, kumbe mtu mwenyewe da sio. Kwa hivyo lakini mimi naamini wapo kabisa.
Ana mapembe.
Tatizo watu wanaangalia nje. Sikatai wanaume.
Sasa kwani usiangalie nje?
Sawa, unaangalia nje lakini je, kuna vya ziada? Umeelewa?
Vya ziada kama vipi? Tuko shule hapa unajua.
Yaani roho nzuri. Je, huyu mtu kwenye jamii ni mtu wa namna gani? Je, anashiriki kwenye matukio ya kijamii?
Sifa nyingine ya wifi ni usiwe talkative, uwe msikivu.
Kabisa, usikivu kelele nyingi.
Watu wataki kelele.
Umeona?
Hivyo, yeah.
Ndio hivyo, ndio maana madia X wengi sio wote. Lakini madia X wengi tunakimbia kwa sababu ya kelele nyingi.
Good.
Ndio hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambao inabidi uwe na mtu ambao unaona kabisa utafika kwenye future, unajiona uko naye mbele, yani tutafika wapi?
Good.
Umeona? Jabidi ujitafakari unataka kuwa mtu wa namna gani katika jamii na kuangalia huko mbeleni, wewe na mke wako.
Da, sasa birthday boy, tunaondoka na ngoma gani?
Yes.
Hapa nina ngoma zako tatu.
Yes.
Nana, Matope, Pekecha. Mimi nataka Matope lakini. Au tunafanyaje? Chagua wewe.
Wewe tu.
Kweli mimi nataka Matope.
Wewe unaipenda ngoma gani?
Basi piga
Basi twende na hiyo.
Twende Matope.
tope. Yeah.
Yeah.
Aya, keki tunakata wapi? Home.
Home kama kawaida jamani.
Okay, kwa hiyo tunaalikwa au?
Hiyo ni RSVP.
Tujialike wenyewe. Unajua si wengine hatujui. Unaweza ukashangaa.
We lakini si dada.
Wewe automatic ndio ishapita hiyo.
We dada, we mwanafamilia.
Ishapita wewe mwanafamilia.
Umeona eh?
Kabisa kabisa.
Wow, tumefurahi, tumekuwa na furaha sana kuwa na wewe Senator.
Yeah. Na mimi nimefurahi sana.
Yeah.
Na tumechota mengi sana kutoka kwako.
Sana.
Tunashukuru. Asante kwa darasa.
Nashukuru kwa hilo. Haina shida.
Ya, kitu kingine nilichokiona una akili. Wanawake tunapenda wanawake, wanaume wenye akili.
Umeona eh?
Na ni mtu mwenye njaa yani.
Asante sana. Yani ndio hivyo, njaa mafanikio.
Amen. Mungu bless hustle zako, kila laheri.
Amen.
Yeah.
Yes, bless you too.
Mimi nakuahidi msikilizaji, kuna ngoma kama mbili hivi, matope nyingine chagua, tutazipiga 5 kamili inapokuja.
Amen.
Oh na na na, oh baby na na na, my baby, oh baby na na na.
Oh.
Nana.
Hatari.
Yeah, ningependa Nana.
Unaipenda Nana? I promise naipiga kwa ajili yako. Msikilizaji, kaa tayari kwa ajili ya saa ya pili ya Mamamia na Senator tena hapa mpaka wakati mwingine
Mia.
Senator.
tutamwalika. Senator.
Bye bye.
Najiona mtawala. Unajikuta nani yani kwa mfano?
Acha tu.